Sana jioni ya leo ninashukuru Mungu kwa sababu mara tena ametulinda siku nzima, imekuwa ya baraka, imekuwa ya ushindi wa Roho Mtakatifu. Na ninashukuru Mungu pia kwa sababu ya muda huu mzuri ambao pia Mungu ametuneemisha tuweze kusikia neno lake Mungu, kaweze kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, nataka tuombe na tushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeshukuru wewe, nimeheshimu wewe, nimeabudu wewe sana na nimetukuza wewe sana. Ninanyenyekea mbele zako Bwana na ninakosa maneno ya kusema, nimekosa hata sauti yangu Baba kufikia wewe Bwana. Ninapokumbuka jinsi ulivyo mkuu wa ajabu, ninapokumbuka jinsi unavyotenda kazi yako Bwana, ninapokumbuka mamlaka ulio nayo e Baba wa rehema, ninapokumbuka ushindi wa msalaba, ninakosa maneno ya kuzungumza Bwana. Lakini kwa neema tu kubwa ambayo umenipa Baba, ninaomba nafasi hii niweze kunena ufunuo wako na nguvu zako na tarajio lako e Bwana wa Israeli, nikitangaza ukuu na ushindi wako Baba, na ninapoombea msikilizaji wangu Bwana, ninambariki na ninamuinua mbele zako Bwana, na ninaomba pia apate ufunuo mpya jioni ya leo, hata zaidi ya ufunuo ambao nimepata, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tumeomba na hata kuamini. Msikilizaji wangu, ninashukuru Mungu kwa sababu yako na ninatukuza Mungu. Ninaamini Mungu amekulinda na amekusaidia mpaka wakati huu. Tangu tulipokuwa na wewe asubuhi, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenisaidia. Neno letu jioni ya leo ni katika Yohana Mtakatifu 5 na mstari wake wa 2. Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango la kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakigoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutimbuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa amepata. Bwana wetu asifiwe sana. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Ninarudia, na hapa palikuwa na mtu, mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Na Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimbuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Baba, katika jina la Yesu, nabariki mnenaji na muinua mbele zako. Ninaomba tu apate ufunuo mpya. Ufunuo mpya tu ndio msaada wa jioni ya leo. Ufunuo mpya ndio msaada utakaomsaidia wakati huu na wakati ujao. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Biblia inasema hapo kwenye birika hilo ama kwenye hiyo pool kulikuwa na watu wagonjwa waliokuwa pale, na watu hawa wote waliokuwa mahali pale, ninashukuru Mungu kwa sababu alikubali kupitia mahali pale. Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi nama alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Miaka 38, wapendwa, ni siku nyingi sana. Hiyo siku 20, sio siku 38, sio miezi 38, lakini ni miaka 38. Kwa sababu hiyo ni kuonyesha akiwa pale kuna mtu alizaliwa na akawa mtu mzima, bado tu huyo mtu wako pale. Swali ninalojiuliza ni godoro gani hii alibeba? Ni ile aliyekuwa na amekuja nayo pale, ama ni zile godoro watu walikuwa wanabatumia wakipona wanawacha na yeye anaendelea kuzilalia? Lakini ninashukuru Mungu, siku yake ikafika.
Jioni ya leo nina habari njema ya kusema hata wewe siku yako inakuja. Siku yako imekaribia. Siku yako vile Mungu amekutanisha mimi na wewe, ninakwambia inakaribia. Haijalishi umekaa kwa hiyo birika miaka ngapi. Haijalishi hiyo birika umekuwa pale ni kwa muda gani. Haijalishi ni wangapi wameovertake wewe. Haijalishi ni wangapi wameenda wakakuacha nyuma. Lakini Biblia inasema hiyo siku Yesu aliyofika pale, yeye aliamuka na akabeba godoro. Wengine walikuwa wanapona wanawacha godoro, lakini yeye aliamuliwa na Yesu, na ubebe godoro lako ili watu wathibitishiwe na wewe ya kwamba umepona. Haleluya. Wengine walikuwa wanapona wanawacha godoro zao pale, wanawacha mikeka yao pale, lakini huyu aliambiwa tu na ubebe godoro lako kwa sababu umepona, amuka na ubebe godoro. Ni kwa nini anabeba godoro huyu? Kuthibitishia watu ni ya kwamba amepona. Nataka tukuje pamoja na wewe ndio tuweze kuelewa na ndio upate ufunuo mzuri wa ajabu. Jambo la kwanza, maji haikukuwa shida. Jambo la pili, malaika hakuwa shida. Jambo la tatu, hakuna Mungu alikuwa shida. Shida yake huyu mtu ilikuwa ni ya kwamba anapopanga kufanya hilo jambo, kuna mtu mwingine aliyekuwa anatangulia mbele zake. Kuna mtu mwingine alikuwa anafika pale, na sheria ya birika ilikuwa mtu wa kwanza kuingia ndiye alikuwa anapona. Ninaona watu walio na imani na birika, watu walio na imani na malaika, watu walio na imani ya ajabu ya kwamba maji yakitimbuliwa tu, maji yakikorogwa tu na mtu aingie ndani, alikuwa anapona. Huo ndio ushuhuda tunapata jioni ya leo, maji tu yakikorogwa na malaika. Wapendwa, ninashukuru huyu Mungu ni kwa sababu alipitia pale, na alipofika mahali pale hakuhitaji historia ya mtu, hakuhitaji explanation ya mtu, lakini neno limesema na yeye akijua ya kwamba huyu mtu amekaa pale kwa siku nyingi. Alipofika alijua amekaa siku nyingi. Alipofika alijua huyu ndiye ako very serious, huyu ndiye ambaye sasa anahitaji msaada wa karibu, huyu ndiye anahitaji ambulance, huyu ndiye anahitaji kukutana na specialist. Labda uko hapo mpendwa, jioni ya leo, hata watu walisema ukutana na specialist, hata watu walisema ambulance itafutwe, lakini nina habari njema. Huyu Yesu aliyemwambia inuka, jitwike godoro na uende nyumbani, ana uwezo wa kukuponya leo. Nataka tuombe na wewe ninapoenda kumalizia, ili Yesu huyu aweze kukuponya kwa sababu amepigwa mijeredi. Lakini nauliza, shida ya huyu mtu ilikuwa nini? Alikuwa amekosa ability, alikuwa amekosa uwezo, alikuwa yeye mwenyewe amekosa mtu. Bwana wetu asifiwe sana. Haijalishi wapendwa, neno ninalokuletea jioni wa leo ni jioni ambayo ninakuletea neno lililo na nguvu, ni jioni ninakuletea neno lililo na uwezo, jioni ninakuletea neno lililo na mamlaka, ya kwamba Yesu alipofika mahali pale alimwambia jitwike godoro lako. Wewe jitwike godoro, thibitishia watu umepona, tembea wewe mwenyewe, tembea. Angalia mtu aliyekuwa anagoja mtu, angalia mtu anayeteta mbele za Bwana, anajitetea kwa njia ya ajabu, anasema mimi hakuna mtu, mimi sina mtu, mimi hakuna mtu ananipenda hapa, hakuna mtu wa kunisaidia hapa. Hapa vile Yesu Kristo unaniona niko peke yangu, wengine ninaona wanakimbia, wengine si wagonjwa kama mimi, mwingine ni mguu mmoja, mimi ni miguu yote. Kabla niinuke nichechemee, wale walio na nguvu wanaingia. Kuna watu wameovertake wewe kwa sababu wako na nguvu. Kuna watu wana overtake wewe kwa sababu shida ni mtu. Labda kuna mtu anazuia utoke kwenye ile birika, labda kuna mtu amezuia hiyo birika, imekuwa tatizo. Lakini ninasema nini jioni ya leo? Katika jina la Yesu Kristo, mpendwa, nimeleta Yesu Kristo aliye na uwezo, Yesu Kristo aliye na mamlaka, Yesu Kristo aliye na ushindi wa ajabu, Yesu Kristo aliyeambia huyu mgonjwa, inuka sasa, wache kugoja tena. Prove to them that you are healed. Wanapokutana na wewe Kwa njia wataanza kuulizana maswali, lakini wakiona umebeba godoro watajua umepona. Wanakujua hiyo miaka yote, lakini watajua umepona. Wapendwa, umekuwa kwenye birika gani? Kuna mtu ninazungumzia jioni ya leo amekuwa kwenye birika ya magonjwa. Kuna mtu nimezungumzia leo amekuwa kwenye birika ya ufukara. Kuna mtu ambaye anasema hata mimi sina mtu wa kunisaidia, hata mimi sina mtu wa kunisongeza mbele, mimi sina mtu ninajua kwenye hiyo kabuni, mimi sina mtu ninajua kwenye hiyo shule, mimi sina mtu ninajua kwenye huo mji. Ninakuja kukuambia kuna Mungu anayeshughulika na maisha yako. Ninakuja kusema kuna mtu mmoja ambaye anakuja kukuinua. Ninasema kuna divine connection katika jina la Yesu Kristo. Huyu anasema mimi sina mtu, mimi sina mtu wa kuniinua. Mwaka unaisha, mwaka mwingine unakuja, bado anatafuta mtu. Yeye alijua yule atakayenisaidia ni mtu, yule atakayekuja ni mtu atakayenihurumia. Lakini mwenye anakuja, wapendwa, sio tu kumhurumia, ni kumponya na kutangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Baba, ninakuja mbele zako kwa sababu ya msikilizaji wangu. Mimi naweza kuwa sitafika mahali hapo, lakini ninakutukuza Mungu wangu, ninamwombea, ninatangaza ya kwamba kuna mtu amezuia. Labda biashara yako ilikuwa ikiendelea vizuri, mtu akazuia. Labda kuna jambo ulikuwa unafanya, hata kama sio mtu alizuia, lakini ninatangaza Bwana, unisikize katika jina la Yesu Kristo. Uinue mgonjwa huyu, uinue huyu mtu ambaye anasema ya kwamba hana mtu. Ninajua hauna mtu, hata ni vizuri ukose mtu ndio umjue Yesu Kristo. Ni vizuri ukose mtu. Hata jioni ya leo unaposema hauna mtu, ninasema ni asante, hauna mtu. Hiyo shule hauna mtu, hiyo kampuni hauna mtu, hiyo hospitali hauna mtu, lakini kuna mtu mmoja ninakuja kukutangazia wewe, mgoje tu anakuja, afikapo amefika na uponyaji unapatikana. Mimi familia yangu ingekuwa imeendelea vizuri, labda unasema mchungaji, familia yangu inaendelea vizuri, ingekuwa imeenda mbali, ingekuwa nimejenga, ningekuwa nimenunua, ningekuwa nimepona, ningekuwa nimeinuka. Ninasema hiyo sio shida. Shida yako ni nini? Unasema kuna mtu, unasema kuna mtu. Ninatangaza kuna mtu, lakini kuna mtu mwingine zaidi ya huyo unajua, katika jina la Yesu Kristo. Huyu alijua kuna mtu ambaye anaweza kuja amhurumie, but for 38 years, 38 years wapendwa, sio miaka michache baba, ni miaka mingi. Saidia huyu mgonjwa, saidia huyu mtu Baba, ninakuombea, ninatangaza kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, ninasema umekaa kwa hiyo birika muda gani? Umekaa kwa hiyo birika siku ngapi? Hiyo birika umekaa, umekuwa ukigoja nani? Labda uligoja anko hakukuja, uligoja auntie hakukuja, uligoja stepfather hakukuja, uligoja stepmother hakukuja, uligoja tajiri wa kijiji hakukuja. Lakini ninakutangazia, kando na hawa ambao hawakukuja, kuna mmoja anakuja na anaenda kukuinua juu, anaenda kushughulikia shida zako, anaendelea kuinua mambo yako yote. Huyu alikuwa anaulizwa, unataka kuwa mzima? Anaelezea shida zake, anaelezea matatizo yake, anaelezea vile watu wamemdharau kwa kijiji, anaelezea vile hakuna mtu anashughulika na yeye. Ninasema hata kama hakuna mtu anashughulika na wewe, wewe kuna mwenyewe, wewe una mwenyewe, wewe kuna mwenye wewe anashughulika na wewe, kuna mwenye wewe analeta tumaini katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema alipomwambia inuka na uchukue godoro lako na uende, akainuka na akatembea. Hata wewe ninatangaza hivi, mahali umeshindwa kuinuka, hiyo birika umekaa muda mrefu, umeshindwa kuinuka, ufanye mambo ya matarajio ya moyo wako, ninatangaza katika jina la Yesu, unainuka baada ya ujumbe huu, unaenda mbali baada ya ujumbe huu, unafika mbali baada ya ujumbe huu. Labda hata siku ya leo tu unasema hii birika imeniweza, hii birika imenisumbua, hii birika nimeitanishwa nao. Kuna watu mpaka wakati anakuwa described, wanauliza yule dada, wanauliza yule Na wanaunganisha ndio mjue vizuri, wanaunganisha na shida aliyo ndani ya birika, ama birika shida aliyo ndani yake. Yeye ako tu pale. Hata huyu alikuwa anajulikana, labda walikuwa watu wanaulizana, nilikuwa hapo miaka 20 imepita na ulimuona fulani, anasema na mimi nimetoka pale baada ya miaka 30, but 38 years bado ako pale. Ninaposhukuru Mungu, hiyo 38 years alimuhifadhi, alimsaidia, alimuona pale, alimjua ako pale. Hata ile birika wewe uko ndani, ninasema hivi jioni ya leo, Yesu anajua, Yesu anafahamu, Baba wetu anajua, Mungu wetu anajua. Anasema hauna mtu, hata sitaki uwe na mtu, ninataka uwe na Yesu katika jina la Yesu Kristo. Unasema mimi sina mtu, mimi sijui mtu amesoma, mimi sijui mtu anasoma pale, mimi ninasema hivi katika jina la Yesu Kristo, hata usijue mtu, wacha Yesu Kristo mwenyewe akuje akuinue na ubebe hiyo godoro, thibitisho ya kwamba umepona katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wako kwenye birika, watu wengi wako kwenye birika kwa sababu hakuna mtu wa kuwasaidia. Lakini swali langu ni hili, kama hana mtu wa kumuinua amweke kwenye birika, alikujaje hapo? Si ni watu walimlete hapo, lakini wakagoja, wakachoka kumgoja. Hakuja peke yake kwa sababu anashindwa kutembea, anashindwa kuingia kwenye birika. Si hata wewe ujiulize, alikujaje hapo? Aliletwa na watu wao, aliletwa labda na marafiki, wakachoka kumgoja, wakagoja mpaka wakachoka, wakamwacha pale. Wapendwa, kuna shida ulikuwa ndani. Wakristo wakagoja kanisani kwenu wakachoka, pastor akagoja akachoka, bishop akagoja akachoka, akibishop akagoja akachoka. Ulikuwa kwenye birika ya magonjwa, daktari akagoja akachoka, watu wakakutabiria hiyo miaka ni mingi, bali kuna tumaini katika jina la Yesu ya kwamba Yesu anapita karibu na wewe, anatangaza mambo makubwa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Watu walichoka kumngoja, hawakuchoka kumleta kwa sababu walijua baada ya mwaka moja atapona, lakini waligoja mwaka wa kwanza, wakagoja mwaka wa pili, wakagoja mwaka wa tatu, mpaka mwisho wakaondoka, wakamwacha peke yake. Wakati umebaki peke yako, haleluya, ndio wanampa Yesu nafasi ya kuja katika jina la Yesu Kristo. Labda una mipango unapanga ya harusi, una mipango unapanga ya ordination, watu wamekuacha peke yako. Una mipango unapanga ya ujenzi, watu wamekuacha peke yako, hapo wamekuacha peke yako. Ninapigia Yesu wangu makofi kwa sababu ako karibu kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Wanasema huyu mtu ndiye anazuia nisiingie kwenye birika. Kama walikuwa wanatumbukia Januari, Januari kunatokea mtu anazuia. Hata wewe kuna mtu alitokea akazuia usifike mahali fulani, labda akachukua chansi yako. Lakini jioni ya leo ninakuja kutabiri, nikimaliza ninakuja kumtabiria leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo birika hautarudi tena. Hiyo birika umekaa muda mrefu, hiyo birika hautaendelea hapo tena, na anayezuia usiendelee, ninatangaza kuanguka kwake, ninatangaza kuharibika kwake, ninatangaza kushindwa kwake. Huyu ibilisi hata kuzuia tena katika jina la Yesu Kristo. Anaulizwa na Yesu, unataka kuwa mzima? Anasema mtu mwingine. Kuna mtu mwingine amezuia mtoto wako asiendelee. Kuna mtu mwingine amezuia mtoto wako asifike mahali alikuwa anafika. Huyo mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo anashindwa na anakosa kuendelea. Conclusion yangu ni nini? Ya kwamba unaenda kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kubeba godoro, watu watashuhudia ya kwamba unaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi, aliletwa na watu wakachoka kumngoja, wakamwacha pale. Godoro za watu ndio alikuwa analalia. Ninasema hautalalia godoro za watu.
Tena watu hata kama wamechoka na wewe, Yesu hatachoka na wewe. Birika hilo unatoka sasa. Ninakuombea jioni ya leo, mahali uliko, acha tuombe pamoja na wewe, utoke kwenye hiyo birika ya magonjwa ambayo watu walikuacha pale. Nina ushuhuda wa mtu ambaye aliwachwa mpaka kwa ward katika jina la Yesu Kristo, mwishowe alitoka kwa sababu ya jina la Yesu. Nina ushuhuda wa watu wengi wapendwa, ambao hata kwa ward anakaa hana matumaini, hana njia, amekuwa huko ndio kwao, hapo ndipo nyumbani, hiyo ndio birika. Yesu aliyekuja kwenye birika hili, ninamuomba akuje kwenye birika lako na uinuke katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu leo msikilizaji wangu unaenda kutoka kwenye hiyo birika katika jina la Yesu Kristo. Wewe amini neno ninaloachilia katika ulimwengu wa roho. Amini hili neno jioni ya leo, liamini hili neno jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu amezuia, hata labda anakula pesa zako, anaharibu maisha yako, leo katika jina la Yesu Kristo hatakula tena katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa anazuia usifike mbali, ninasema unaenda mbali, unabeba hilo godoro, hiyo birika, unatoka ndani. Kubaliana na unabii wangu na neno langu jioni ya leo ambalo ninawachilia katika ulimwengu wa roho. Hautasema tena mtu mwingine, hautasema kuna mtu mwingine, bali utakuwa unasema kuna Yesu aliyokutembelea. Baada ya kusikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Watu wamekaa kwa birika miaka hiyo yote, walikuwa wanagoja nini? Ninasema wanagoja Yesu, na Yesu anajidhihirisha. Hata gerezani ni birika. Ninatangaza unatoka katika jina la Yesu Kristo. Umasikini ndani ya birika unatoka katika jina la Yesu Kristo. Birika yoyote ambayo uko ndani, katika jina la Yesu ninataka nikuombee uweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe pamoja na wewe ninapomalizia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, na ninakualika, tuko na kesha ya worship leo. Leo tunainua Yesu leo jioni ya leo, vile neno la Mungu linavyosema, na mtakaponiinua juu mimi nami nitavuta watu kutoka kila upande. Sasa sisi tumejua hiyo siri, tunakuja pamoja kwenye kesha, tunamuinua juu zaidi, naye anavuta watu katika jina la Yesu. Tunakualika jioni ya leo. Leo tu tuko kanisani tukiendelea na kesha katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, tumemalizia leo katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, acha tuombe pamoja na wewe utoke kwenye hiyo birika. Na leo mtu yeyote ambaye alikuwa anazuia hatazuia tena. Kuna watu wanasema nilizuiliwa na mganga, nilizuiliwa na wasomi, nilizuiliwa na nani. Yeyote anayesimama kwenye njia yako leo aweze kuangua, aweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Sema kama labda hujaokoka, hujamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nataka urudie haya maombi nyumba yangu. Sema, Bwana Yesu, nimechoka kukaa kwenye hii birika ya dhambi, ninataka kutoka kwa hii birika leo katika jina la Yesu Kristo. Niokoe, andika jina langu kwenye kitabu ya uzima, nisamehe dhambi na makosa yote, nioshe niwe mwana katika ufalme wako. Nimekubali, nimesema ni asante, unisaidie Baba, niokoe, niokoe leo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na sitarudi kwa shetani tena, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Wacha tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno ambalo nimewachilia katika ulimwengu wa roho ya kwamba msikilizaji wangu amesumbuliwa na mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anazuia asiendelee, kuna mtu mwingine amezuia asijenge, kuna mtu mwingine amezuia asitoke hospitali, kuna mtu mwingine amezuia, amesababisha yeye kukaa kwenye ile birika. Jioni ya leo ninatangaza anatoka. Nimewachilia neno ulilonena, ukamwambia achukue godoro na aondoke. Hata huyu sasa katika jina la Yesu, naye achukue godoro lake na aondoke katika jina la Yesu Kristo. Nimefungua yeye sasa, nimetangaza uhuru wake, nimewachilia hilo neno katika ulimwengu wa roho, na ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na hata kuamini. Kunifikia jioni ya leo 0720 43 0074. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Bwana akubariki sana.
Na utoke kwenye hiyo birika katika jina la Yesu.